Kilichopo mbele yetu. Tupo tayari kwacho? Wageni waalikwa, tupo tayari kwa zoezi linalofuata? Wake zangu, tupo tayari? Haya, kila upande huko Helen, tuko tayari? Naomba sasa Helen, njoo hapa na matron wako, njoo hapa, njoo, njoo, njoo. Tunaye mtaka yupo. Wewe ulitamani umtafute au unatamani umuite kwa majina mazuri ya hapa? Wewe ulitamanije?
Mimi nimtafute.
Amesema anataka kumtafuta lakini isiwe nje. Weka kigelegele kikubwa sana. Sasa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mimi nisitumie maneno mengi sana. Nataka tukamtambue aliyesababisha tuwepo hapa, na tutaweza kutambulishwa na binti huyu kwamba anaitwa nani. Nami kwa fursa hii, wapiga picha na watoa huduma wenzangu studio, nipelekee Helen katika usiku wa leo.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now.
Wacha wala wewe, aha, wewe wapi? Aha, kwani ni huko? Jamani, akimpata mtasikia kigelegele eh? Na ukumbi mzima tutasimama kumpokea eh? Twende wapi? Ndo hapo. Wapi kigelegele? Kama ni yeye mnyanyue. Twende studio. Wapi bwana wewe? Ni yeye. Ni yeye. Wacha. Eti ni yeye. Wapi vigelegele jamani, ukumbi mzima wakati anakuja eh? Wake zangu sasa tunaweza tukasimama na pepo. Twende. Aha. Wacha. Mwambie. Mwelekeze wako bwana. Mwambie. Wacha. Aha. Wapi kigelegele jamani, walika wewe. Aha. Wacha. Aha. Aha. Ndio. Aha. Wacha. Mwambie tena, mwangalie usoni. Mwambie, mwelekeze. Wapi kina mama kigelegele kizuri. Aha. Wacha. Asante sana. Baada ya hiki kitakachofanyika, ninaomba kwa heshima hii ya kipekee kabisa, hasa hapa ni yupi? Huyu huyu. Eh? Ha, hii kazi si ya kwangu mimi. Nitamkaribisha kwa heshima hii ya kipekee binti yetu kipenzi Helen, ataweza kututambulishia aliyopo hapa.
Kwa mimi napenda kumwita Kwa mimi napenda kumuita baby,
Wacha bwana wewe.
honey,
Wacha.
sweetie,
Ah, bwana wewe. Hebu mwacheni bwana jamani, mwacheni. Aha.
handsome wa mimi mwenyewe.
Wacha kigelegele wewe. Wewe.
Kwa majina yake kamili anaitwa Pasco Paulo Seho.
Wacha bwana wewe. Kelele ya kwanza kwa nani yake? Kelele ya pili kwa Pasco yake. Weka kigelegele kikubwa sana. Hebu mkabidhi matroni.
Neno langu moja ni kwake kwamba nakupenda sana.
Wacha bwana wewe. Hebu mkabidhi mic matron. Ninakuruhusu ile ya Roho Mtakatifu. Nyinyi sio mke na mume. Mkumbatie kwa mbali, mfanyie wao kwa mara ya kwanza tu. Kidogo tu. Tuko tayari? Hebu twende moja. Wacha. Ya pili. Wow. Asante. Kaa mbali baba.
Kwangu mimi nina zawadi mbili, mume wangu mtarajiwa. Zawadi ya kwanza, napenda kukukabidhi mkanda, na huu mkanda una maana yake. Nakwenda kukukabidhi huu mkanda, yaani inamaanisha kwamba mimi niliyokupa huu mkanda ndio nitakuwa nakufunga wakati unaenda kazini, na
Kaka huko hajasikia, hebu ongeza sauti. Pili, maana ya pili.
nitakuwa nakufunga huu mkanda wakati unaenda kazini, na hakuna mtu yoyote kuufungua zaidi ya mimi peke yangu.
Acha, acha. Mkanda.
Na nakuomba sana, asiwepo mtu mwingine wa kukufungua zaidi ya mimi.
Haya, mkabidhi mama safi, mkabidhi. Alafu matron, patron utamsaidia, mpe patron. Haya, zawadi ya kwanza hiyo, zawadi ya kwanza. Chao, chao studio. Haya, jambo la pili.
Zawadi ya pili ni kiatu. Naomba kiti akae.
Weka kigelegele kiatu kizuri kabisa cha heshima. Wacha bwana wewe. Wewe mtoto wa Kinyakyusa wewe. Aha. Wacha bwana mtoto wa Kinyakyusa huyo. Helen Mandela.